Asante sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, lakini pia msikilizaji wa Radio One. Karibu sana katika kipindi cha Malumbano ya Hoja, kipindi kinachokujia kila siku Alhamis kwa maana kuanzia saa 3 mpaka pale saa 5, msikilizaji kasoro. Na kukuendesha kipindi hiki niko hapa Mary Mwakibete na niko na mwenzangu pia Simbila. Karibu sana Simbila, habari za usiku?
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Alhamisi unaionaje leo?
Iko vizuri kabisa.
Naam, karibu.
Ehe.
Naam, kwa siku ya leo tuna mada kabambe kabisa ambayo inawagusa Watanzania na dunia kwa ujumla, na mtazamaji wa ITV ambaye unatufuatilia kwa sasa, lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Radio 1 na Capital Radio, lakini bila kuwasahau wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na YouTube. Basi kikubwa zaidi ambacho tunatazama leo, mada yetu ya malumbano ya hoja inasema kwamba kukithiri vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu, je, nini kifanyike? Na kuelekea hapo, pengine Mary, tutambulishie meza kuu.
Asante sana Simbila, lakini kabla ya yote tukukumbushe tu mtazamaji wa ITV lakini pia msikilizaji wa Radio One, kipindi hiki cha kinaletwa kwenu na ITV lakini kwa kushirikiana na Tanahut pamoja na Courage Worldwide na IOM UN Migration. Siku hii ya leo tuna vitu vingi sana ambavyo utakwenda kuvifahamu, na meza kuu kwa siku hii ya leo tunaye hapa ndugu yetu kamishna msaidizi mwandamizi uhamiaji Thomas Fusi, karibu sana.
Asante.
Lakini pia tunaye Edwin Mugambila, yeye ni mkurugenzi wa Tanahut, karibu sana.
Asante sana.
Tunaye Bi Susan Shaw, yeye ni mkurugenzi wa Courage Worldwide, karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia Celestine Makoba, yeye ni afisa mpelelezi ATC, karibu sana.
Shukrani.
Asante.
Naam, na kwa moja kwa moja tuanzie kwako Kamishna Fusi. Tungependa kujua, tunajua changamoto hii ni kubwa, ni ya kitaifa, ni ya kidunia. Tukianzia kuchokoza mada kwako kabisa, tungependa kusikia Tanzania inapambana vipi katika janga hili? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina kama nilivyotambulishwa ni kamishina msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Thomas Fusi, natoka makao makuu ya uhamiaji, divisheni ya usimamizi na usimamizi wa mipaka. Swala la usafirishaji haramu wa binadamu ni swala kubwa na sasa hivi linatishia, lakini yako mambo mengi ambaye mhusika kutoka kwenye sekretarieti ya usafirishaji atayaeleza, lakini sisi kama idara ya uhamiaji tunaliona kwamba hilo ni swala kubwa, lakini pia tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Kwa mfano kwanza kufanya ukaguzi katika mipaka yetu, ambapo tunahakikisha kwamba kila mtu anayeingia nchini anafuata taratibu za kuingia nchini, hii ikiwa ni pamoja na kuwa pia na hati za kusafiria kama moja ya sharti la mgeni anapotaka kuingia nchini anatakiwa awe nalo. Lakini pia tumeimarisha mifumo yetu ya mipakani. Sasa hivi tuna e-border management, tunao mfumo wa kielektroniki ambao umefungwa katika mipaka yetu, ambayo kazi yake kubwa ni kufanya utambuzi wa wageni wanaoingia na kutoka nchini. Lakini pia idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wadau wengine kuhusu swala la usafirishaji haramu wa binadamu, tukishirikiana kwa kiwango kikubwa kama idara ya polisi, Interpol, tunashirikiana pia na mashirika mengine ya kimataifa kama IOM katika kupata taarifa na kudhibiti vitendo hivi. Ziko mbinu ambazo nyingi ambazo hawa wahusika wanazitumia katika usafirishaji, na sisi kama idara ya uhamiaji sasa hivi tumeshatoa mafunzo kwa maafisa wetu wa uchunguzi ili kuwa makini wakati wanatekeleza majukumu yao. Kwa mfano, sasa hivi kuna vitendo ambavyo watu wanabadilisha mbinu sana za kumsafirisha mtu. Kwa mfano, mkikumbuka hapo nyuma ilitokea ishu ya mtu anasafirishwa kwenye lori, yanaonekana kama ni mabomba, lakini ndani yake humo kuna watu wanasafirishwa. Kwa hivyo vyote ni mbinu mpya ambazo wao wahalifu wanazitumia katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha zoezi lao. Lakini pia tunazo sheria kali ambazo sisi tukiwakamata, uchunguzi unaendelea, tunafanya uchunguzi, lakini baadaye tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria na mahakama baadaye inatoa adhabu dhidi yao kwa wanaopatikana na hatia. Lakini pia tuna ombi kwa mahakama kwamba tunaomba Vile vyombo ambavyo vinatumika katika ile biashara wakati unatumia hawa wanufaika pale wanapokuwa wametiwa hatiani.
Ya wanaotufuatilia kupitia runinga na redio, masaa 12 yaliyopita ilikuwa ni siku ya kimataifa ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu duniani. Yaani kila tarehe 30 Julai huwa ni siku ya kimataifa ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu duniani. Na lengo kubwa la siku hii ni kuhakikisha kwamba elimu ya usafirishaji haramu wa binadamu inawafikia wananchi wote kwa usahihi na kwa ufasaha ili kuweza kuzuia vitendo hivyo visitokee, lakini pia kulinda wahanga. Hivyo tunawapongeza sana ITV, kipindi kimekuja wakati sahihi. Nije kwenye swali lako. Mtandao wa kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ni mtandao wa kitaifa ambao unajumuisha asasi za kiraia 150 kwa sasa zinazopambana na usafirishaji haramu wa binadamu. Na tunavyozungumzia kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, tunaangalia mambo makuu matatu. Unaweza ukajiuliza, ina maana tatizo hili ni kubwa sana kiasi hicho kwamba tuna mashirika 150 yote ambayo kazi yake ni kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu peke yake? Jibu ni hapana. Tunavyopambana na usafirishaji haramu wa binadamu tunaangalia mambo makuu matatu ambayo tunayarahisisha kuyaweka kwenye P3. P ya kwanza ni prevention. Kwa hiyo ndani ya mtandao wetu tuna mashirika ambayo kazi yake kubwa ni kuzuia matendo ya usafirishaji haramu wa binadamu yasitokee. Tunazuia kwa kutoa elimu, kwa kufanya interception, kwa kufanya tafiti mbalimbali zinazoonyesha ukubwa wa tatizo katika kaeneo fulani au kwa taifa kwa ujumla na kadhalika. Pia pili ni protection, ambao ni ulinzi wa wahanga. Ndani ya mtandao tuna mashirika ambayo kazi yake ni kutoa hifadhi kwa wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa mfano tunao Courage wako hapa, wao wanaoperate nyumba salama na mashirika mengine. Unapopata wahanga ambao labda ni watoto, wanapelekwa eneo fulani ambapo wanapata zile huduma za msingi, huduma za kisaikolojia, huduma za kisheria, huduma za malazi, huduma za chakula, wakati michakato ya kisheria inaendelea na huku tukisubiria wahanga hawa kuwaunganisha na familia zao. Na P ya tatu ni prosecution. Kuna baadhi ya mashirika ambayo kazi yake kubwa ni kufanya prosecution, kutoa legal aid au msaada wa kisheria kwa hawa wahanga na kushirikiana, na kwa kweli Tanahut imekuwa mstari wa mbele kushirikiana na vyombo vya kuendesha mashtaka including ATS pamoja na ofisi ya DPP kuchochea mashtaka dhidi ya uhalifu. Baada ya utangulizi, nije kwenye dhana ya usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu mantiki nzima ya mjadala ni kutoa elimu. Ni vitu gani inatakiwa tuviangalie ili kusema sasa usafirishaji haramu wa binadamu umefanyika. Usafirishaji haramu wa binadamu ni kosa la jinai kama zilivyo jinai nyingine. Hivyo tafsiri yake imewekwa katika sheria inayoanzisha hili kosa. Labda kwa kutoa background ya kisheria, Jumuiya ya Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2000 ilikaa chini kwenye mji mmoja huko Italia unaitwa Palermo, wakatengeneza mkataba wa kimataifa wa kupambana na uhalifu unaovuka mipaka, UN Convention Against Transnational Organized Crimes. Hii sheria iko supplemented na itifaki kuu tatu, na itifaki mojawapo ambayo ni mahususi inaitwa itifaki ya Palermo, the Protocol to Prevent, Suppress and Punish Trafficking in Persons, especially Women and Children. Itifaki ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, sana sana wanawake na watoto. Sasa tuliridhia hizo sheria za kimataifa kama taifa mwaka 2006 Desemba, na kisheria kwa mujibu wa katiba taifa letu kisheria tunaita ni dualistic state. Inapokuwa imeridhia mkataba wa kimataifa ni lazima itunge sheria ya kuhakikisha huo mkataba unatekelezwa. Kwa hiyo miaka miwili baada ya kuridhia hiyo sheria, bunge letu likatengeneza sheria ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 ya mwaka 2008. Kwenye kifungu cha 4 cha sheria hiyo imetueleza ni vitendo vipi tunaviangalia ili tuseme kwamba kosa la usafirishaji haramu wa binadamu limefanyika. Sasa kuna mambo matatu ya kuangalia, na hii naomba wananchi wanisikize kwa makini. Napoangalia dalili yoyote inayoelekeana na hii, basi tujue usafirishaji haramu wa binadamu umefanyika. Cha kwanza tunaangalia ni tendo. Tendo gani limefanyika? Mmezoea, mmekuwa mkisikia dhana, labda hii pia wasimamizi wa sheria wasikilize kwa makini na wadau wengine. Yawezekana baadhi yetu au baadhi ya watazamaji na wasikilizaji ni wasafirishaji haramu wa binadamu bila wao kujua. Element ya kwanza ni tendo. Tendo ni lipi? Tumezoea unatoka hapa, mtu anatoka hapa, unaenda kijijini, unaenda kutafuta dada wa kazi, au kuna watu wanaitwa mawakala. Nimetolea mfano wa dada wa kazi, lakini mifano ni mingi, aina za exploitation nitazitaja kama muda utaturuhusu. Unakwenda unahadaa mtoto wa watu, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa jirani yako au jamaa yako, unatoa ahadi kemu kemu. Mjini kuna ajira, tunatafuta dada wa kazi, utakuwa unalipwa 200,000 kwa mwezi, sawa sawa. Na ili kumtamanisha zaidi, unatoa kiasi fulani cha pesa, unampa mzazi wa huyo mtoto au unampa mlezi au ndugu wa karibu ambaye ana custody ya yule mtoto. Unapata idhini yake, unamchukua kwao, unamleta. Ukishamfikisha nyumbani kwako, kwanza unamnyang'anya simu, haruhusiwi kuwasiliana nyumbani. Namba mbili, anapiga kazi kupita maelezo. Wakati wengine wamelala, wana familia, yeye anafanya kazi, wote wamekula, anaosha vyombo, anafagia na kila kitu, kabla analala usiku wa manane. Na mazingira yake ya kulala sio mazingira rafiki, na mshahara wake kama alivyoahidiwa hapewi au anapewa kidogo sana. Hiyo ni moja ya mfano. Nikiwauliza hapa wote ambao mko ndani ya nyumba hii au wanaotusikiliza, utakuta baadhi yetu ni wasafirishaji haramu wa binadamu.
Tumepona ndugu zangu.
Huo ni mfano mmojawapo. Kwa hiyo kuna tendo. Tendo gani lilifanyika? Tendo la kumchukua mtu, kumsafirisha kutoka eneo moja kuja eneo lingine. Element ya pili ni means, ni mbinu gani zilitumika kumpata yule mtu. Mbinu za udanganyifu. Umemdanganya na kwenda kukupa kazi na kulipa 200,000 ili upate consent yake. Au umemdanganya unakuja kumpa elimu na mpeleka shule na ahadi nyingine mbalimbali ambazo huwa wanatumia. Au wakati mwingine wanawateka nyara. Wanatekwa, wanatumia nguvu na kuwachukua. Au wakati mwingine watu wanaenda mbali zaidi, wanaadopt, wanaasiri. Anajifanya kwamba ni mtu mwema sana, labda anahitaji kutoa mchango wake kwa jamii. Anajifanya na mwasiri yule mtu kama ni mtoto, ila awe mtoto wake, anampeleka kumtumikisha na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mbinu. Na ya mwisho kabisa ambayo ni muhimu ni dhumuni. Kwa nini, for what purpose hiyo act na means imefanyika? Purpose au dhumuni ni exploitation. Lengo siku zote huwa ni kunyonya.
Kunyonya kwa njia mbalimbali, unamchukua ili umtumikishe kazi za ndani, umtumikishe kazi za uvuvi viwandani, umuondolee figo, organ harvest, umtumikishe kwenye sekta ya ombaomba, tumeshuhudia hiyo kwa kiasi kikubwa sana, umtumikishe kutekeleza uhalifu mbalimbali, forced criminalities na kadhalika.
Asante sana Mr.
Kwa hiyo kisheria hayo ni mambo matatu, lakini anapokuwa mhanga ni mtoto, ile element ya pili tunaiondoa.
Mgambila.
Hauhitaji kuprove ile means, uhitaji kuangalia mbinu zilizotumika, kwa sababu watu wengine ukimkamata amehusika na hii, labda jeshi la polisi wamekuwa wakorofi katika ile eneo, unakutana watu wamefanya uhalifu wa usafirishaji haramu wa binadamu, unaambiwa walikubaliana, kulikuwa na consent, kulikuwa kuna makubaliano. Lakini nataka niseme kama ni mtoto, hata kama sio mtoto, kwa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, consent au makubaliano kati ya watu wawili sio kinga ya kuzuia mashtaka dhidi ya yule msafirishaji haramu.
Asante sana Bwana Mgambila, tutakurejea. Nadhani tuelekee kwa Bi Susan. Pengine Watanzania wanapenda kujua kama Courage Worldwide mchango wenu ni upi katika mapambano haya dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu na mnafanya majukumu gani? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa Courage Worldwide tunatoa huduma ya nyumba salama kwa wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu, na mpaka sasa hivi tangia mwaka 2011 tumeweza kuanzisha nyumba salama tatu, ambazo mbili zinachukua watoto wa chini ya miaka 18 na moja ambayo tunaita ni transition home. Hiyo ni kwa ajili ya wale kuwaandaa kwenda kujitegemea. Na katika nyumba hizi salama tunaziendesha kutokana au kulingana na miongozo ya serikali, hasa ule ambao tunaofuata wa mwaka 2019 wa namna ya kuanzisha makao na kusimamia makao ya wanaochukua wasafirishaji haramu wa binadamu, wahanga wasafirishaji haramu wa binadamu. Na tukishapokea wahanga hawa ndani ya nyumba salama, wanapokea huduma zote muhimu, nikimaanisha elimu, malazi, mavazi, huduma za kiafya. Na tunaenda mbali zaidi, tunapokea wahanga ambao wanakuwa na kesi za mahakamani, lakini sisi huduma yetu kubwa ni kutoa huduma ya nyumba salama, lakini tuna wadau wanaotoa huduma ya usaidizi wa kisheria kama alivyosema ndugu Mgambila. Mojawapo hilo shirika ni TRI au ambayo yuko chini ya Tanahut. Kwa hiyo tunawaomba msaada wa kisheria, tunawasaidia wale ambao tumeingia wahanga ambao wameingia katika nyumba salama. Na kija kwenye huduma ya elimu, wanasaidiwa kuanzia level kabisa ya chini ya elimu ya msingi mpaka vyuo vikuu. Tuna wahanga ambao wameokolewa sasa hivi wako level ya degree, na dhumuni lao kubwa ni kuja kudhibiti au kukomesha uovu unaoendelea kwenye jamii. Mbali na kutoa huduma ya nyumba salama, pia tunatoa elimu kwa jamii. Kwa vipi? Kwa kuunganisha nguvu na wadau wengine kutoka serikalini, kutoka mashirika ya kitaifa, kwa mfano IOM, kushirikiana na ngazi ambayo sana sana tunafanya nayo kazi ya ustawi wa jamii, kuwafanya jamii waelewe usafirishaji haramu ni nini na madhara yake kwenye jamii yetu ni yapi. Mfano, kwa sisi tuna kampeni yetu inayosema sio katika nchi yangu, tukimaanisha nini? Usafirishaji haramu sio katika nchi ya Tanzania, na kila mtu anaweza akaiasili hiyo kauli mbiu na kusema sio katika jamii yangu, sio katika familia yangu, kwa sababu tunaona watoto wanapata madhara, tunaona Watanzania wanapata madhara. Na kingine katika kutoa elimu ni kuwaambia jamii kwamba dhana ya usafirishaji haramu sio tu ile ya kutoka nje ya mipaka au kuja ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia katika ndani ya jamii yetu, katika level ile ya chini kabisa ya jamii usafirishaji haramu unatokea. Kama alivyosema ndugu Mgambila, kuna aina nyingi ya usafirishaji haramu. Kuna kwa mfano kuombaomba, kutumikishwa watoto kuombaomba, kuwatumikisha watu bila kuwalipa, kuuzwa kingono. Hizo ni mojawapo tu ya aina. Tutaona tutakavyoenda huko mbeleni zitaelezewa kwa zaidi. Kwa hiyo niwatie Chachu au niwahamasishe wananchi kwamba tujifunze, tusikie, tuulize na tukemee ovu hili kwenye jamii.
Pengine mnashirikianaje na vyombo vya ulinzi na usalama hasa katika kuhakikishia ulinzi hawa waathirika?
Waliopo kwenye makao.
Ndio.
Sana sana tunatunza eneo walilopo hawa wahanga. Kwa vipi? Eneo lililopo nyumba salama halitakiwi kutangazwa. Hiyo ni moja ya sheria katika mwongozo. Na vile vile kutunza historia yao inashirikishwa tu pale ambapo inahitajika, haswa inapohitajika. Kwa mfano kwenye kesi za mahakamani, afisa ustawi anataka kufuatilia, na sio kila mtu anaweza akajua historia yake au kesi inavyoenda. Hiyo ni mojawapo. Na pia endapo tunahitaji ulinzi sahihi au ulinzi zaidi katika makao, tunaongea na vyombo vya husika, tunafanya kazi pia pamoja na polisi. Ndio.
Asante sana. Sasa tuje kwako Celestine Makoba kutoka ATS. Pengine tusaidie hasa mnahusika na nini kwa faida yule anayetufuatilia muda huu.
Asante sana. Kimsingi utakumbuka kwamba sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imeanzisha secretariat hii hasa ya kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili liko chini yake, na wanahakikisha kwamba kama sheria ilivyo na dhumuni lake la kuzuia, basi inafanya kila iwezalo kwa mujibu wa sheria kuweza kushirikiana na wadau wengine mbalimbali kuweza kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo ATS au Secretariat ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, kazi yake kubwa ya kwanza kabisa ni kuratibu uzuiaji kwa kiasi chochote kile kikubwa ambacho namna hiyo inaweza kuelezeka, kwa maana kwamba ATS au Secretariat ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu inafanya uratibu kwa kuhakikisha kwamba taasisi ambazo ziko chini ya serikali na ambazo haziko serikalini, basi zote kwa pamoja tunakuja pamoja ili tuweze kupambana kwa kushirikiana kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo lengo kubwa hasa la Secretariat ni kuratibu mambo yote ambayo yako nchini hapa pamoja hata na nje. Kwa hiyo tunashirikiana. Kwa hiyo kazi kubwa ya Secretariat ni kuratibu, lakini pia kazi nyingine ni kuweza kuishauri serikali au kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi namna gani bora ya kuweza kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu nchini. Kwa hiyo yako mambo mengi. Kwa hiyo tunaposema namna bora ya kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, basi inakuja bado tena kwenye uratibu ili kuweza kuunganisha, kwa sababu jambo hili ni mtambuka. Ovu hili au kosa hili ni mtambuka, linagusa, hakuna sehemu au hakuna taasisi au hakuna jamii ambayo inaweza kusema kwamba sisi tuko vizuri, hatuwezi kuathiriwa na jambo hili la usafirishaji haramu wa binadamu. Hapana. Na mtu yoyote yule anaweza kuhusika na usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu sehemu kubwa ya kosa hili ni kosa la kupanga. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kwa mfano mtu anasafiri kutoka kijijini kuja mjini, unaweza kukuta hapa amehusishwa hata mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji kwamba huyu kwa anakoelekea anaelekea sehemu salama, msio na wasiwasi basi. Na wengine saa zingine hata viongozi wanaoaminika katika jamii kama viongozi wa dini wanaaminika katika jamii. Kwa hiyo wanaweza kuhusika kwa namna moja au nyingine kumsaidia mtu kuondoka kutoka katika familia yake au kutoka katika jamii yake na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo swala hili ni mtambuka na linahitaji nguvu nyingi zaidi kutoka kwa watu mbalimbali na taasisi tofauti ili tuweze kupambana kwa pamoja. Kwa hiyo kazi kubwa ni uratibu pamoja na kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani namna bora ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu nchini.
Pengine ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo hasa katika kuwafikisha hawa washukiwa kwenye vyombo vya sheria?
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kama Secretariat ni ushirikiano mdogo sana kutoka kwa wale manusura. Mara nyingi tunapokuwa tumeweza kuwaokoa, Kutoka katika mikono mbalimbali au kutoka katika zile kadhia ambazo wamekuwa wamekutana nazo kwenye unyonyaji. Kwa hiyo hawatoi ushirikiano. Hivyo huwezi kupeleka kesi mahakamani kama hupati ushirikiano, kwa sababu tunahitaji mtu huyu au manusura huyu atupatie ushirikiano, tengeneze ushahidi ili tuweze kupeleka kesi mahakamani. Na sheria inamlinda manusura kwa vyovyote vile kwamba hapaswi kulazimishwa au hapaswi kuchukuliwa hatua zozote za kisheria, kwa sababu tunaamini kwamba wakili yupo hapa kwamba mtu kama anaweza kutoa ushahidi, sheria ya ushahidi inatoa mwongozo kwamba kama mtu anafahamu ushahidi alafu hataki kutoa ushahidi, nadhani anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini sasa kutokana na sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, manusura akikataa kutoa ushirikiano haumfanyi jambo lolote. Kwa hiyo hii ni changamoto moja kubwa sana ambayo imekuwa ikiikumba jamii yetu ya Kitanzania, hususan katika masuala ambayo tunapaswa kuyapeleka mahakamani tunashindwa kuyapeleka. Na hii inatokana saa zingine kwa sababu wanaofanya usafirishaji haramu wa binadamu mara nyingi ni watu wa karibu sana, au kama nilivyosema awali kwamba watu wanaoaminika katika jamii, ikiwemo hata viongozi wa dini, ikiwemo viongozi wa dini, viongozi wa kata, viongozi wa vijiji, au ndugu jamaa wa karibu, marafiki au hata mwalimu. Kwa hiyo yani, kama nilivyosema ni kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni kosa la kupanga. Kwa hiyo saa zingine halimwachi mtu. Kwa unaweza kukuta watu wengi tu wanahusika kwa namna moja au nyingine.
Umezungumza kwamba pia mnamshauri waziri wa mambo ya ndani, lakini pia mna mchango mkubwa kwenye kutoa ushauri kama secretariat. Nadhani changamoto hiyo uliyosema kama isipofanyiwa kazi, na maana tatizo litaendelea kuongezeka. Ni mbinu gani zikifanyika inaweza ikasaidia jambo hili, na pengine kama kuna kitu kinakwamisha?
Sehemu kubwa sasa, baada ya kuona kwamba inakuwa ni changamoto kubwa, Secretariat imejikita kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali kutoa elimu. Tunatoa elimu na hata hivi karibuni tu mwezi huu wa 7 tumetoa elimu kwa wale wanaosaidia kutoa msaada wa kisheria hapa Dar es Salaam pamoja na Mwanza na Kigoma, na tumekuwa tukitoa elimu kupitia makongamano mbalimbali kila mwaka. Tumetoa elimu pia kwa hata wale wanaosimamia sheria moja kwa moja ikiwemo polisi, waendesha mashtaka, maafisa uhamiaji, waheshimiwa mahakimu, viongozi wa vijiji, viongozi wa dini, viongozi wa vitongoji. Kwa hiyo angalau tumegusa kila engo ili kuhakikisha kwamba elimu inapofika basi tunapunguza changamoto ambayo tunakutana nayo.
Asante Simbila, pengine ningerejea kwake Celestina Makoba, afisa mpelelezi. Kuna maeneo pale ulizungumza viongozi wa dini. Kwa walau tungesema ile baadhi ya viongozi wa dini ambao sio waaminifu. Bila shaka imekaa vyema eh?
Kimsingi ni baadhi, hata watu wote wanaofanya makosa ni baadhi, kwa sababu ni baadhi.
Ni baadhi. Asante sana. Asante. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, lakini pia msikilizaji wa Radio 1, tunaendelea na mjadala wetu na sasa hivi tunahamia upande wetu hapa, tuna wana malumbano tuko hapa, lakini kuna hawa ndugu zetu ni sehemu pia ya meza kuu, tutaweza kuwasikia. Karibu, utajitambulisha alafu kisha tutaenda moja kwa moja kwenye mada husika.
Kwa majina mimi naitwa Elifadhili Ayo, ni mkurugenzi wa Zuia Trafficking Tanzania, na makao makuu ya shirika letu yako Morogoro. Leo ni siku nzuri ambayo tunapata fursa ya kuweza kuzungumzia swala hili kubwa, na kama vile ambavyo watu wa mada wameweza kuzungumza, sisi kama Zuia Trafficking tumejikita katika ku prevent, kuzuia, kuelimisha jamii kuhusiana na tatizo hili kubwa ambalo tumegundua kwamba watu wengi kabisa hawajui kuhusiana na dhana nzima ya usafirishaji haramu wa binadamu. Na kwa hiyo tunaenda mashuleni, tunaenda kila sehemu ambayo kuna nafasi ya kijamii ya kukutana na wanajamii na kuwashirikisha kuhusiana na tatizo hili. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na polisi katika kufuatilia, kuchunguza na kukamata wale watu wote ambao tumewabaini kuwa wanatekeleza vitendo hivyo. Kuna vitendo vingi, kuna vikundi vingi vya kitapeli ambavyo vinasafirisha, vinadanganya watu kwa kuwapa fursa, ahadi za fursa za ajira kutoka mikoa mbalimbali, na wanawaleta Mikoani kama Morogoro ni kitovu kikubwa kabisa cha vikundi hivyo, na kimsingi hawa watu wanakuja wakiwa na matumaini kwamba watakuwa mabilionea ndani ya mwaka mmoja, lakini mwisho wa siku wanajikuta hamna kitu.
Pengine hapo hapo tusaidie, wanatumia njia gani, mnawabaini vipi na kutoa taarifa kwa wahusika wengine ili mshirikiane muweze kuwakamata?
Kuna wakati ambapo tumekutana na wahanga wenyewe wakitafuta msaada, kwa maana amefikishwa, wale ambao wamefikishwa kwa mara ya kwanza, sio wote wanaobainika kuwa brainwashed, kwa sababu vikundi hivi vinatumia maarifa yao ya kuwadanganya na kuwafanya akili zao ziamini kabisa kwamba kile walichoambiwa ni kweli. Sasa kuna wengine ambao unaweza ukakuta wanatafutwa na wazazi wao. Kwa njia hiyo tunaweza tukapata taarifa, lakini pia baada ya sisi kupata uelewa wa vikundi hivyo tulianza kuvichunguza. Kwa hiyo mimi nikipita barabarani, nikipita mitaani, ninaweza nikajua yule pale ni wa kikundi fulani. Hata kama anapita, kwa sababu nimeshawasoma, ninaweza nikafuatilia na nikajua kwamba hawa ni watu gani, na nikafuatilia maeneo wanayokaa na wanapofanyia shughuli zao.
Asante sana. Karibu, jitambulishe, alafu tuende moja kwa moja kwenye mada.
Yeah, kwa majina naitwa Bahati Jana Sajile, ni mzaliwa wa Mbeya Uyole, lakini nimetokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kama mada usiku ilivyozungumzwa na viongozi wakubwa, hoja yangu kubwa ni kwamba nini kifanyike ili iweze kupunguza usafirishaji haramu? Kuwepo kwa wataalamu wanasaikolojia kuanzia shuleni, shule za msingi, ili kuweza kudumisha, kuweka suluhu ya kudumu kwenye maisha ya baadaye, kwa sababu mara nyingi nchi zetu za Tanzania imekuwa kutokea, tumekuwa tukiblame matokeo. Mara nyingi tunasema kwa nini hiki kimetokea, tunakuwa tuna focus na yale matokeo yametokea bila kujali kwamba chanzo kilikuwa ni nini. Lakini tukikumbuka kwamba kuna chanzo ambacho kinaweza kikatokea kwa ukosefu wa kujitambua, elimu ya kujitambua, self awareness, self identity ambayo zika provided kwenye shule za msingi kuanzia watoto wadogo, wakawa na lived experiences za haki zao binafsi, itawasaidia kwamba hata akija kuwa watu wazima wanavyofanya maamuzi, kwa mfano, aidha anahusishwa asapoti hiyo issue ya usafirishaji haramu au yeye ndio mwanga husika, lakini kutokana na ile self identity aliyojengewa kutoka shule ya msingi, ni mtoto mdogo na anakuwa nayo, itamjengea ability ya kwamba kujudge. He, unaniambia kwamba nichukuliwe hapa, kuna hili na hili na hili. Kwa hiyo kutokana na ile doubting itafanya tu mtu mwenye juu Yesu mtoto sio kizembe hivi. Kwa hiyo msingi mkubwa,
Ulishawahi kushuhudia, ulishawahi kusikia, kuona mtoto amepita kwenye hicho kipindi na wewe ukawa msaada wa kumkomboa?
yeah, of course.
Oh, ilikuwaje kidogo tu tupatie.
Yeah, mimi ni counselor. Mara nyingi sana kuna mtoto nishawahi kumshuhudia alikuwa anapitia changamoto kama hiyo hapo. Lakini kama alivyoelezea pale kiongozi kwamba ni wafanyakazi wa ndani, amechukuliwa, amewekwa ndani, lakini sasa anakuja kuniambia kwamba mshahara nao ulipo ni tofauti na alioahidiwa, na umeshasema ni sehemu moja kati ya nini ya kutokukizi, na maana ni kinyume na haki alivyoahidiwa. Kwa hiyo mimi ikabidi nichukue ile ability ya kumcomfort kwamba unafikiri njia ipi ambayo itakuwa the best kwa ajili ya kufanya nini, kwa avoid hichi kitu, na nikagundua kwamba huyu mtoto leo amefikia hatua kwa sababu ya kutengeneza misingi mizuri ya self identity akiwa ni mdogo, kwa sababu mara aliyofikia angekuwa ana high level ya self identity, angeweza kujaji, mbona kama uliniahidi kiasi hiki lakini hujakamilisha kwa muda. Na vile vile anaweza kawa ndio anaelewa kama si sahihi, lakini kwa ile low level of self confidence hajajengewa mazingira kujiamini, anashindwa kujaji kwamba mbona hiki kitu sio sawa, anashindwa kuongea hata kama anajua. Lakini ukiwepo kwa wataalamu wa psychologist wako kwenye school, shule ambazo ni primary, wanaanza na misingi kama hiyo, itakuwa ni rahisi mtoto hata kama akiona kitu kama hicho anaweza kajaji mwenyewe binafsi, kwa nini nafanyiwa hivi? Kwa sababu tayari alishatengenezewa ability ya kuwa na confidence, ability ya kuwa awareness, na vile vile yeah.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana. Aha, karibu. Jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Antida Gosbet, ni afisa ustawi manispaa ya Kinondoni. Imekuwa vizuri kwa huu mjadala. Mara nyingi mimi nitaongelea kwa hususan kwa watoto. Hii imekuwa ni changamoto, watoto wamekuwa wakisafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kwa wakati mwingine, na wengine wameshaongea kwamba unakuta watoto kuna wakala wanatumika kusafirisha watoto kutoka mikoani kuwaleta huku Dar es Salaam, ambapo inakuwa ni changamoto. Wanakuwa wamewanyima haki zao za msingi na kuwanyima haki zao mbalimbali, sababu wale watoto wanashindwa kujieleza. Mara nyingi changamoto iliyopo, unaweza kukuta wakala amemleta mtoto, anakuja anamwacha hata Ubungo au stendi ya Magufuli, wanawacha wanawatekeleza.
Wanawatelekeza.
Wanawatelekeza pale watoto. Lakini cha kufanyika pale ambacho tunafanya kama maafisa ustawi, tunahakikisha kwamba tumeangalia ulinzi na usalama wa mtoto. Tunaangalia wale watoto kwanza tuwapeleke wapi, sehemu gani ambapo ni salama. Unakuta wakati mwingine ndipo tunapounganisha kwenye nyumba salama. Baada ya hapo tunaangalia ustawi wa wale watoto, tunakuwa tunafuatilia na zile kesi na kuwaunganisha kwenye mahakama na sehemu mbalimbali kulingana na uhitaji wao, sababu kada ya ustawi ni kada mtambuka. Vile vile tunatoa elimu mashuleni, misikitini, serikali, kwenye mikutano ya serikali za mitaa, kwenye vijiji na sehemu mbalimbali, kuhakikisha maeneo yote yanapata elimu kwa ajili ya kusaidia hawa watoto ili waweze kupata haki zao za msingi.
Ningependa kujua hapo hapo, umesema mnashirikiana na watu wa nyumba salama, ufuatiliaji kwa mfano mkishawakabidhi au wakishachukuliwa, ufuatiliaji unaendeleaje?
Ndio.
Kwa sababu mnaweza mkawakabidhi lakini kufuatilia ikawa kuna changamoto. Ufuatiliaji unaendaje na kama kuna changamoto ambazo mnakutana nazo?
Sisi kama afisa ustawi huwa tunahakikisha kwamba tunafuatilia mpaka mwisho. Kwa vile nimesema kwamba kada ya ustawi ni kada mtambuka, tunafanya na watu mbalimbali. Tunahakikisha hata kama wamefika sehemu kama ni nyumba salama, tunahakikisha maafisa ustawi huwa tunakaa na wale watoto kuzungumza nao mara kwa mara, kuwapa ile tiba ya kisaikolojia, kuhakikisha wanakaa vizuri, tukishirikiana na wenzetu wa nyumba salama. Vile vile kama ni mahakamani, kama ni mtoto, basi afisa ustawi huwa anaenda kusimama na mtoto ili kumjengea ule uwezo yule mtoto aweze kujielezea na kuweza kupata haki zake za msingi kama mtoto.
Asante sana mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1. Tukukumbusha tu kipindi hiki kinaitwa na ITV kwa kushirikiana na Tanahut pamoja na Courage Worldwide, IOM, UN Migration. Tuko nao hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, elimu inafika mahali husika. Lakini nikukumbushe tu tuko mbashara kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Tukiwa tunaendelea kuchangia, tunaweza kaka tusaidie hapo. Dada mpe mic hapo tuendelee. Jitambulishe alafu tuende kwenye mada husika.
Mimi naitwa Kasmiri Valentini, ni meneja wa program kutoka Turnout, na mimi niseme namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, na nipongeze washiriki wenzangu wote kwa michango mizuri ambayo mmeshaiwasilisha. Siko mbali sana na waliotangulia kuzungumza, meza kuu pamoja na wachangiaji wengine. Mimi nikiwa pale Turnout kama meneja wa program, kama alivyosema wakili na mkurugenzi Edwin Mugambira, tuko na taasisi zaidi ya 150 nchi nzima, na hizi taasisi zote mimi nimekuwa nikiwa nazilink pale makao makuu Turnout. Tumekuwa tukipokea visa vingi sana kutoka kwa organization wanachama nchi nzima, akiwepo Brother Fadhili kutoka Morogoro, na miezi kama mitatu nyuma niliweza kushirikiana naye Morogoro, tukaweza kukamata wahalifu pale zaidi ya 360 kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Na maeneo ambayo tuliyafanyia kazi ni maeneo matatu katika maeneo sita ambayo yana uhalifu mkubwa sana usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa sasa yako maeneo mengine matatu ambayo tumeshaweza kuya target na yako katika kuyafanyia kazi. Kuna zaidi ya vijana 5,000. Hiyo ni Morogoro. Tunaweza ukaangalia hiyo takwimu, waliosafirishwa kutoka mikoa mbalimbali kuletwa pale wakiambiwa kuna ajira, kuna kazi nzuri. Mimi binafsi nimeshawahi kuingia kwenye hizo nyumba zao, na utajiuliza naingiaje, lakini hiyo ni kazi nyingine, na kuomba na mimi fursa, na mimi nikafundishwa jinsi ya kupata bilioni 2.2 kwa mwaka mmoja. Nikaingia kwenye hizo nyumba nikakuta kuna picha za majumba sijaona hata hapa Dar es Salaam, naona yako nje. Ma BMW X6, vijana wanasema hii ni dream yangu ya 2025. Yaani anajenga hiyo nyumba na kununua hayo magari na kila kitu. Najiuliza hawa wamelishwa nini? Kwa hiyo vijana wanatengenezewa hiyo picha na wenyewe wanaambiwa ili ufanikiwe unahitaji kupata watu 5 hadi 10. Piga simu mkoani kwako, leta vijana wenzako. Kwao wanaendelea kuletwa. Sasa hiyo nisielezee sana kwa sababu ni issue ndefu na ni pana. Niende kwenye mada yetu, nini kifanyike. Kwa mtazamo wangu mimi, na niseme tu cha kwanza kabisa, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, neno la Mungu linasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Sasa mimi ni iase jamii na sisi sote tulioko hapa, binadamu hakuumbwa ili awe product au bidhaa ya mtu mwingine. Aliumbwa kwa mfano wa Mungu na aliumbwa ili aishi apate kufurahi kama wewe unavyofurahi. Kwa hiyo hata wale wanaojihusisha na biashara haramu ya binadamu wakae wakijua binadamu mwenzake sio bidhaa. Papa John Paul amewahi kusema kwamba binadamu aliumbwa ili kusudi aishi na hakuumbwa ili kusudi auzwe, yeye sio bidhaa. Kwa hiyo mimi wito wangu cha kwanza tu, kila mtu unayemtazama umuone ameumbwa kwa mfano na taswira ya Mungu kama ulivyoumbwa wewe. Tukiwa na hiyo hofu ya Mungu, tutakuwa tumetoa nafasi rahisi sana kwa kina Wakili Mugambira, kwa kina Courage Worldwide, kwa kina Turnout, kwa kina Zuia kupambana na hawa watu, kwa sababu kila mmoja atamwona ndugu yake kama yeye, atamthamini.
Asante.
Lakini cha mwisho nimalizie tu hapo.
Asante sana.
Vijana wengi niliokutana nao, kilichowaponza wengi wakajiingiza kwenye huu msako ni tamaa ya maisha mazuri ya haraka. Yaani mtu anatamani aendeshe BMW akiwa form 6. Mwingine yuko chuo mwaka wa kwanza anasema nimeacha chuo nikakimbia kwa sababu nimeona kuna mwenzangu kaniambia nitaendesha BMW X6. Tamaa hiyo imewaponza wengi, wameingizwa kwenye mtego na kujikuta wamekuwa ni wahanga au target kubwa. Sasa niseme tu kwa kumalizia, kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 25 unasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo vijana wanaweza wakaona hizi fursa zimewekwa kwa sura ya kukutamanisha vizuri kama alivyosema Edwin, wakaona hii ni njia njema, lakini kumbe mwisho wake ni njia ya kwenda kuingia mtegoni. Kwa hivyo vijana tusitamani sana tukapitiliza tukajikuta tumekuwa wahanga. Tusubiri muda wetu utafika.
Asante, asante sana. Shukran sana.
Asanteni sana.
Tuhamie upande wa pili. Karibu kutajitambulisha na utuambie. Karibu. Upande wa pili kule. Karibu.
Misele, karibu.
Asante sana na kweli mjadala ni mzuri. Kwa majina anaitwa mrakibu mwandamizi Paul John Msele ambaye pia ni msemaji wa idara ya uhamiaji.
Sasa hapo wakati unaongea nilikuwa nachakata na mwenzangu kwamba tushazoea biashara haramu ya binadamu inafanyika. Tulikuwa tunazoea kumekamatwa nchi fulani mpaka fulani, lakini kumbe hata hii ya mabinti ni biashara haramu pia ya binadamu. Hali ipoje Msele?
Labda nielezee hizo concept kwa sababu kuna usafirishaji haramu wa binadamu, kuna usafirishaji magendo wa binadamu na kuna uhamiaji haramu.
Ndio.
Okay.
Kwa hivi ni vitu vitatu ambavyo ni tofauti, lakini vinaonekana kama vinafanana. Kwa hiyo usafirishaji haramu wa binadamu ni kama ulivyotafsiriwa na meza kuu pale, ni kwamba mtu anadanganywa au anapewa maneno mazuri kwamba bwana kuna kazi, anapewa ahadi nzuri nzuri, lakini ambacho anachoenda kukikutana nacho ni tofauti. Ina maana anaenda kukutana na utumwa, sio kile ambacho alikuwa ameahidiwa. Lakini pia usafirishaji magendo ya binadamu ni kwamba kuna makubaliano kati ya msafirishaji na msafirishwaji kwamba bwana, mimi nataka unitoe point A kwenda point B, lakini hii inahusisha kuvuka mipaka. Lakini usafirishaji haramu wa binadamu inaweza ikawa kuvuka mipaka au ikawa pia ndani ya nchi. Sasa hii ya magendo ina maana msafirishaji na msafirishwaji wanakubaliana na kuna kiasi cha pesa ambacho wanakubaliana, bwana, mimi ukishanifikisha basi nitakulipa kiasi fulani. Na pia inahusisha kutokufuata taratibu katika kuingia kwenye hiyo nchi. Kama ulivyosema, ulikuwa unaona wanaingia nchini, hasa watu walikuwa wanatoka pembe ya Afrika ambao tuliona wakamatwa kwenye malori. Wale ni wasafirishwaji kimagendo ya binadamu, na walikuwa wanaambiwa kwamba watapita hapa kuelekea kusini mwa Afrika kwa ajili ya kupata labda maisha bora zaidi. Kwa hiyo unakuta wale watu wanaingia nchini kinyume cha taratibu, hawana pasipoti za mataifa yao, na kwamba hawakupita kwenye mipaka rasmi ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria, na nchi yetu ipo mipaka takriban 64 ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Sasa wale ina maana tunawakuta na kosa la kuingia nchini bila kufuata sheria. Kwa hiyo na pia serikali iliona hilo, ili kukomesha hiyo biashara ikaweka pia ikaboresha sheria kwamba mtu akikutwa anamsafirisha binadamu kwa magendo, basi anaweza kufungwa hadi kifungo cha miaka 20 au kulipa faini ya milioni 20. Na pia uhamiaji haramu Uhamiaji haramu ni kitendo cha mgeni kuingia nchini na kuendelea kuishi kinyume cha sheria. Ipo katika sura mbili. Anaweza kama ameingia kihalali kwa kufuata taratibu, lakini ule muda wake aliopewa ukaisha, lakini akaendelea kuwepo. Hapo anageuka kuwa mhamiaji haramu. Kwa hiyo ina maana hapo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa pamoja na kumfikisha mahakamani na kumrejesha katika nchi yake. Na sura ya pili ni wale ambao wanaingia bila kufuata taratibu, ambao wanapita katika njia ambazo sio rasmi na kuingia huku kwa ajili ya wengine kuja kufanya shughuli ndogo ndogo, biashara au shughuli za kiuchumi. Hao pia ina maana tukiwakuta, ina maana wamevunja sheria na watachukuliwa hatua za kisheria, ikiwepo kufikishwa mahakamani au na pia kurejeshwa katika mataifa yao. Sasa sisi kama idara ya uhamiaji pia ni watekelezaji wa hiyo sheria ya usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo sasa nini kifanyike ambacho huwa tunafanya kama idara? Cha kwanza huwa tunatoa elimu kwa katika makundi mbalimbali, na kwa sasa hivi tunayo kampeni tunaita Mjue Jirani Yako. Nadhani wengi mmekuwa mkiona kama mkiwa mkifuatilia mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, mtaona tuna kampeni ya Mjue Jirani Yako kwamba katika eneo unaloishi basi mtambuane. Katika maeneo unafanya kazi tutambuane. Je, huyu mwenzangu ni mhamiaji haramu au ni mgeni? Je, yupo nchini kihalali? Na pia tunatoa elimu kuhusiana na uhalifu wa kupangwa na unaovuka mipaka, ambayo umo ndani kuna usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji wa magendo wa binadamu, ugaidi, dawa za kulevya, utakasishaji fedha, usafirishaji silaha pamoja na uhalifu wa majini. Kwa hiyo yote hiyo package huwa tunaitoa katika makundi mbalimbali. Na hiyo kampeni inaenda katika maeneo ya mashuleni, kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, taasisi za kidini, taasisi za serikali, zote kwa pamoja hiyo elimu tumekuwa tukiwafikishia. Na pia tunafanya udhibiti wa mipaka yetu pia. Tumekuwa tukifanya misako, doria na kuweka vizuizi katika maeneo mbalimbali kwa kuweza kuwabaini ambao wanasafirisha na hata wanaokuja kuomba huduma za passport, kwa sababu kuna wale ambao wanaahidiwa kupata kazi nje ya nchi. Sasa wale kuna utaratibu wao ambao wanatakiwa kuufuata, ambao kwamba lazima kwa sababu yapo makampuni ambayo yanatafutia Watanzania kazi nje ya nchi, lakini yale makampuni lazima yapate ithibati kutoka TAESA ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na wakishasajiliwa kule, na maana hao wanao recruit hawa wafanyakazi kwenda nje, lazima sasa hiyo orodha iende ofisi ya Waziri Mkuu, inaletwa kwetu kwamba kweli hawa tunawatambua, na kwamba hata akienda kufanya kazi nje wakipata madhila kule, wadhamini wao tayari wanakuwa wanajulikana. Lakini sasa kuna ambao changamoto iliyopo, kuna ambao hawataki kufuata huu utaratibu, wanakuja na kwambia mimi ni mjasiriamali, naenda tu nchi jirani kufanya kazi. Kumbe kuna wenzake labda wako nje, anamwambia wewe omba tu passport alafu uje. Sasa akifika kule akienda kupata madhila, sisi kama nchi inakuwa ni vigumu sana kuweza kumbaini au kuweza kumtambua, unakuta tayari ashapata shida huko.
Asante sana, nashukuru. Huyu bwana ni eneo lake, kwa hiyo asante sana kwa elimu nzuri. Tuje kwako uweze kujitambulisha, alafu moja kwa moja tujikite kwenye mada nini kifanyike, kwa dakika chache chache tu. Karibu mbili.
Asante, naitwa Winston Justinian, ni mshauri, nafanya kazi pia pamoja na watu wa Turnout. Nini kifanyike? Mimi ninafikiri kwanza, jambo la kwanza tutoe elimu. Kutokana na ukubwa wa tatizo hili, ninafikiri elimu ama inatolewa, lakini inaweza ikawa inatolewa kwa kiasi kidogo kulinganisha na tatizo lenyewe, kwa sababu kama ambavyo tumewahi kufanya kwa labda kutoa elimu kuhusu mambo ya ukimwi, kuhusu mambo ya rushwa. Sasa hivi mtu akipokea rushwa ni kwa sababu ametaka, lakini si kwamba hajui. Lakini mimi ninafikiri kwa kutokana na tatizo hili la ukubwa wake, tutoe elimu kuanzia mashuleni na labda siku za usoni, labda kwa sababu tuna mtaala mipya nayo, tunaweza tukaweka kipengele walau kuanzia sekondari, kwamba watu wajue kwamba hili tatizo lipo na kwa nini labda tutoe labda hii elimu labda mpaka mashuleni, kwa sababu walengwa wakubwa hapa, waathirika wakubwa ni vijana. Na sasa vijana tuwapate,
Wajue hii elimu wakiwa huko bado mashuleni. Na jambo la pili nafikiri la kufanya ni kujitahidi kupambana na tatizo la ajira. Sasa tatizo la ajira ni kubwa. Hapa katikati tuna vijana ambao kwanza wana nguvu na pili wana maarifa. Lakini sasa kama ana nguvu na ana maarifa alafu anazurura, huyu ni rahisi kutekwa, kwa sababu hawa wanaoaidiwa sijui ataendesha gari sijui na nini, atamiliki hiki na kile, ni vijana, sio wazee. Sasa kama tutakuwa na mpango mkakati kutoka kwenye familia zetu, kwa sababu tunapokuja kwenye swala la ajira tuseme serikali itengeze, tuanze kwenye familia zetu, kila mmoja ahusike kwa namna ambayo anamsaidia kijana wake kupata ajira, kwa sababu ajira zipo nyingi. Lakini jambo la tatu ambalo nafikiri ni la msingi na la kuzingatia ni kuwajibika kwa jamii. Yaani mimi nisilizike kwa sababu niko salama. Mimi siko salama kama mwenzangu hayuko salama. Kama wanamsafirisha ndugu yangu, kijana mwenzangu, who is next? Labda ni mimi. Lakini sasa kila mmoja kama anachukulia maisha yake kwamba I'm safe, kesho na kesho kutwa litakukuta wewe. Kwa hiyo mimi ninafikiri hapa sasa tuwajibike. Watoto labda wanatolewa kijijini, wewe unasema kijana wangu anakwenda kufanya kazi Dar es Salaam, hufahamu hata huyo mtu anayekwenda kumpa kazi. Wewe unasema tu kwa sababu nimetumiwa nauli, nimemkatia basi sijui abudi, alafu anakwenda. So what? Akishafika huku Dar es Salaam, nafikiri kama tunawajibika, tulitakiwa huyu mtu ambaye anataka kumchukua huyu binti au huyu kijana afahamike. Na wewe kama una ndugu yako Dar es Salaam, aende afanye verification hapo.
Sawa, asante, umetoa ujumbe mzuri sana. Naamini sasa tunakuja kwetu sasa sisi huku twende, ambao sisi tunatakiwa tutoe ushirikiano, lakini ushirikiano tunatoa kufichua hayo yanayoendelea kwenye maeneo yetu. Karibu, jitambulishe. Karibu.
Yeah, naitwa kaka John Joseph ama JJ Sauti ya Mibaraka. Mada ni nzuri ambavyo imeweza kutambulishwa na mimi niende tu moja kwa moja kwenye mada. Nini kifanyike kupunguza kama sio kumaliza kabisa usafirishaji haramu wa binadamu? Kwanza mimi niangazie mambo kadhaa. Namba moja ni watoto, tuwekeze zaidi muda kwa vijana na watoto mashuleni, sababu watoto ndo tumeona ni kundi ambalo linaathirika sana na vijana wenye umri fulani ambao wanaonekana kuwa wana nguvu, na kweli hata maandiko yanasema nawaandikia vijana kwa sababu vijana wana nini? Wana nguvu, ndio maana wanakuwa targeted sana. Kwa hiyo hebu tu wazazi na walezi ni toe tu rai tu invest muda mwingi kwa vijana wetu ili wapate elimu. Akipata elimu kwa muda wa kutosha itamsaidia hata kuwa na kung'amua mambo. Mtu anapo fika darasa la saba then haendelei na elimu inakuwa ni changamoto. Huyu lazima tu atashika hapo nzuri linaeleza kinaga ubaga. Kwa hiyo familia zetu tujikite pia kuwafundisha watoto wetu na vijana malezi ya kiroho ambayo yatawasaidia. Lakini meza kuu pale kuna mtu wa ATS kama sijakosea alizungumza kuna namna watu wanaweza wakawa wanafahamika au wanajulikana kuwa wanasafirisha binadamu kwa njia za haramu, lakini akazungumza kuna namna kama sheria haitoi mazingira ya mtu husika kutoa ushahidi hata kama anafahamu. Sasa watu wa ATS mmefanya jitihada gani kisheria ili wale wanaofahamu kwamba katika jamii A kuna usafirishaji haramu umekithiri na katika jamii B kuna usafirishaji haramu umekithiri? Lakini pia hapo hapo swali la pili, maroli amezungumza pale mtu wa kwanza nadhani aliongelea swala la maroli. Kuna wengine wanawekwa kwenye maroli huko ndani na mwisho wa siku yanaonekana kama mabomba, kumbe ni wanadamu wanasafirishwa. Swali langu hapo pia nataka nilipose kwamba ukaguzi kwenye maroli ama kwenye vyombo vya usafiri, ninyi mnazingatia nini ili mjue huyu mtu anasafirishwa Kwa haramu, ama mtu yeyote akiwekwa kwenye roli, huyu naye anasadikika kuwa anasafirishwa kiharamu. Labda hapo pia mtusaidie kufafanua ili jamii iondoke na uelewa sahihi. Yote kwa yote tukomeshe vitendo hivi, ni vitendo ambavyo havifai hata kidogo.
Asante.
Asante.
Shukrani sana. Twende kujibu swali. Tuanze na hapa fuaje mtu wa uhamiaji, bila shaka wanahusika moja kwa moja kwenye hili. Karibu ndugu yetu Celestine Makoba.
Asante sana John Joseph, kama sijakosea jina lako. Ushahidi ambao nimesema hauhusiani na mtu ambaye sio manusura. Manusura ndiye anayelindwa na sheria, kwamba hata akiamua kutoongea jambo lolote lile baada ya kuwa ameokolewa au amenusurika, basi sheria inatamka kwamba mtu huyo asifanyiwe jambo lolote lile. Lakini kwa wengine, kwa mtu mwingine ambaye anahusika, kama tunajua kwamba huyu mtu huyu anaweza kutusaidia ushahidi, basi sheria ya ushahidi iko pale pale na itaweza kufanya kazi.
Asante. Uhamiaji, karibu. Bila shaka unalijibu Msele. Karibu. Ukaguzi hasa kwenye yale maeneo magari yanapita, malori yanapita,
Asante sana. Nadhani kama nilivyokuwa naeleza hapa, mojawapo ya udhibiti ambao tunaufanya wa usafirishaji haramu wa binadamu ni pamoja na ukaguzi. Tumesema tunafanya misako, doria na operation, na pia tumekuwa tukiweka vizuizi vya barabarani ili kuweza kubaini kama kwenye magari hayo kuna watu ambao wanasafirishwa kiharamu. Lakini pia tumekuwa tukitoa mafunzo kwa maafisa wetu, kwa sababu hawa wasafirishaji huwa pia na wenyewe wanabadilisha mbinu za usafirishaji. Wanapobaini kwamba kuna udhibiti mkali, wenyewe wanabadilisha mbinu, na sisi pia tunatoa mafunzo kulingana na wakati uliopo, wale wanavyobadilisha mbinu, na sisi tunabadilisha pia mbinu zetu. Na pia tumekuwa na intelijensia ambayo inasaidia katika kuweza kuwabaini. Kingine ni elimu ambayo tumekuwa tukitoa kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa wa kuweza kutoa taarifa kwamba wapo watu ambao wanasafirishwa katika magari hayo, na pia tumeweza kuwabaini. Sasa unajua usafirishaji ule wanatumia mbinu nyingi. Kuna wengine wanasafirisha kwenye malori, kuna wengine wanasafirisha kwa kutumia magari madogo madogo, kuna wengine wanasafirisha kwa kutumia bodaboda. Ni Watanzania hawa hao pia, baadhi ya Watanzania, kwa sababu tu kuna fedha pale. Kwa hiyo hizo mbinu zote na sisi tumekuwa tukizibaini, zinahitaji ushirikiano na wananchi katika kuweza kutambua hilo.
zinahitaji ushirikiano pia na wananchi. Asante. Shukrani sana. Karibu.
Ninaitwa Dr. Alphonse Temba, mchungaji. Itakuwa sijatenda haki kuishukuru Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa kunirudisha kugombea jimbo la Kibamba.
Sawa, twende moja kwa moja kwenye mada.
Endapo nitakuwa mbunge tutatunga sheria na kuwasaidia hawa.
Tungeenda moja kwa moja kwenye mada, tunaomba. Sawa.
Look here, mimi nitakuwa tofauti, haya ni marumbano. Na bahati nzuri nimekaa nchi 13 duniani. Vitu vingi vinakuwa tofauti hata ulivyoongea hapa. Kwa sababu haya ni marumbano. Sio kama na wakati na nini, lakini nawapinga kwa 100%. Kwa sababu shida nyingi wataalamu wetu, hiyo immigration hao wengine wote hawapendi kusema ukweli. Shida ni umaskini. The problem is poverty. Kuna nchi za Afrika hivi vitu havipo kabisa. Mimi nimekaa Botswana 5 years. Mtu asimame hapa anipe data za Botswana kama hii biashara inafanyika. Mtu asimame hapa anipe data za Namibia kama hii biashara inafanyika. Umasikini ni source ya kila kitu. Na kuna mwingine anasema serikali isihusishwe. Kazi ya serikali ni kikundi kinawekwa mbele kisaidie watu. What happened? Kinachotakiwa kufanyike ni kwamba lazima sasa hivi bunge likae. Na mimi natamani watu niombe nifike bungeni. Likae bunge, litunge sheria, litoe fedha za awareness. Hawa immigration hawataki kusema sisi tunafanya. Serikali inatakiwa ifanye, na serikali inakuwa na TV yake. Kunakuwa na kipindi maalum pia cha kusaidia. Sasa hao wote wanaingia kwenye hizi nafasi za serikali, immigration, polisi na kadhalika. Wana fit in kule. Na vitu kama hivi vinafanyika kwa ITV, vitakiwa kufanyika katika serikali zaidi ya private sector. Mimi nawapa data za maana za kuonyesha nchi. Kwa hiyo tunavyotengeneza sasa hivi tukaondoka kwenye poverty, hii ndio njia pekee ya kusaidia kupunguza hili tatizo. That's number one. Namba mbili, wanaofanya biashara ni biashara wanajiwekeza kwenye fedha. Yaani ni watu wana mitaji mikubwa. Hii UNOCD ambayo ni department katika UN ina kesi zaidi ya 50,000 ambazo zinahusiana na matatizo.
Kwa hili tatizo tusilichukulie kwa kuweka kwa siasa za Kitanzania hizi. Ni swala gumu sana. Kuna mambo mengi sana yanayofanyika ambaye haya uwekezaji mkubwa unatakiwa serikali uende front, wabunge waone hili ni tatizo kubwa, kama walivyoona HIV ni tatizo kubwa ikaleta sheria, watu wanapewa dawa za ARV. Hii pia ni sehemu ambayo serikali haina mahali pa kukwepa. Kuacha wafanyakazi wa serikali waje waanze kuzunguka huku wakati hii nchi inasumbuliwa na umaskini. Kwa tukitoka kwenye umaskini, mtu atatuma mtoto wake kama mzigo aje afanye kazi za ndani hapa. Hiyo nchi ya umaskini inatesa watu. Na hichi ndio kitu ambacho mimi nimeamua kuchukua fomu niwe mbunge, tukatunge sheria, tutoe fedha kwa ajili ya kusaidia.
Asante, tunashukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Asante sana.
Asante sana. Unaona umeanza kwenda kwingine tena huko kutumia nafasi.
Asante sana. Jina langu ni Friday ya Chichwi, almaarufu Dr. Kalulu, dokta wa heshima. Kwanza namuunga mkono aliyetoka kuongea. Mungu amjalie afanikiwe.
Tuendelee.
Usimdhulumu maskini kwa kuwa ni maskini, wala usimnyang'anye mnyonge langoni. Mithali 22:22 mpaka 23. Viongozi mkasome hapo. Nyinyi ambao mnachukua watoto wa watu, mnatakiwa mjue kwamba wale Mungu anawaangalia. Kwa hiyo mkatafsiri hapo. Lakini mimi nizungumzie hapa, watu wengi tumebezi kwa watu wa ndani hapa nchini. Hii hali inatokana kwamba kwanza ilitakiwa nini kifanyike? Maafisa ustawi wa jamii wawepo kila kijiji, na mtu anayetaka kumchukua mtoto au kijana yoyote, mtu wa kwanza amuone afisa ustawi wa jamii. Wako maafisa ustawi wa jamii wamesoma, lakini wamekaa tu. Hii nchi ina rasilimali nyingi tu ambazo zikitumika vizuri zinaweza kuwafeva watu na haya mambo yasiwepo. Kingine tusiangalie hapa, mimi nitaenda mbali kidogo. Unajua hii ukimbizi tunaosema uhamiaji haramu, kusafirisha watu na nini, hicho chote kimetokana na kwamba wanasiasa wamewaibia wananchi mali, kwa hiyo hawana kitu, wazazi wanalia. Kama kwa mfano mtu ana watoto watano, shule yenyewe ameshindwa kuwapeleka, alafu mtu anaenda kumchukua mtoto anamuona ni mkombozi wake, kwa sababu wale watoto hawana cha kufanya. Na wanasiasa unakuta kuna mbunge pale pale, kuna diwani pale pale, hamna kitu wanacho watetea wananchi. Kwa hiyo hiyo ni kwa ndani. Nimalizie kwa nje. Nje ni kwamba kuna wanaotengeneza migogoro na hakuna mtu anaweza akakubali aidha afe njaa au auawe pale, na wakati ana miguu anaweza akakimbia. Wazungu wametutengenezea migogoro ambayo inatokea mpaka vita vya wenyewe kwa wenyewe, watu wanakimbia. Mimi ni wasihi immigration, kwa sababu tu na nyewe mmeweka na wanasiasa, niwaambie tu wanasiasa kwamba Afrika unganeni, wa marais, viongozi wa Afrika, tengenezeni mpango. Hao wenzetu wanatutengenezea migogoro, wauze silaha ili watu waanze kukimbia, wakina mama, watoto. Sasa nini kifanyike katika hilo? Afrika, mimi nikienda Somalia nionekane ni wakule. Msomalia akija, ili mradi amekuja kwa, na unajua nchi yake ina vita, afanye nini? Uwezo tu wa kupata passport hana, na ameona kuna mpenyo na manga, anaweza akapita pembeni asalimishe uhai wake. Kwa nini huyo mtu mnamfunga? Kwa nini huyo mtu mnamuona ni mhalifu? Hivi hata hapa wewe bomu likilipuka hapa haukimbii, utachagua mlango, tunaenda huku na kule. Sasa kwa nini mnawafunga watu?
Sawa, hapo hapo wakati umeuliza hili swali kwa sababu mtu wa uhamiaji yupo. Kwa dakika moja tu tusaidie kumpa majibu. Tumalize. Tuna dakika mbili tu ndugu yangu. Dokta. Twende utusaidie hapo. Kwa nini wale wahamiaji mnawakamata mnawaweka ndani? Ndicho anachokuuliza, msiwasaidie wapate namna nzuri ya kuweza kusitirika ndani.
Wahamiaji kama nilivyosema tunawakamata kwa sababu hawafuati taratibu za kuingia nchini. Upo utaratibu wa mgeni yeyote kuingia nchini. Cha kwanza huyo mgeni lazima awe na passport ya taifa lake yenye uhai usiopungua miezi 6 na apite katika mipaka ambayo ni rasmi, ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Aonane na afisa wa uhamiaji ambaye Atampa ruhusa ya kuingia nchini. Na mtu huyo kabla ya kukutana na afisa uhamiaji lazima atakutana na watu wa afya. Sio akuta huyo mtu kuna magonjwa milipuko au ana magonjwa yote ya kuambukiza kama ilivyokuwa COVID. Kwa hiyo atafuata ile miongozo ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Na mtu huyo ule muda ambao amepewa kuingia nchini basi aishi hapa nchini kulingana na yale madhumuni ya safari yake. Lakini sasa anachokisema kama ni swala la vita, kama ni swala la ukimbizi, hilo ni swala jingine. Ina maana kama kuna wageni wamekuja kwa sababu kwenye nchi yake kuna hofu ambayo inamfanya yeye kukimbia kuja huku, hilo ni swala jingine la namna ya mkimbizi kuweza kuingia nchini. Kuna ukimbizi wale wanakuja kama kwa makundi. Na maana kwa makundi, na maana zipo kamati ambazo za kule mipakani za kuwapokea wakimbizi ambazo huwa zinaandaliwa na zinawapokea wakimbizi. Lakini kwa mtu mmoja mmoja pia ambaye anasema kwamba mimi nimekimbia nchi yangu kwa sababu ya madhila ambayo anayapata au hofu ambayo anayo kule, basi kwa mujibu wa sheria ya wakimbizi ya mwaka 98, mtu huyo lazima ndani ya siku 7 awe amesharipoti kwenye competent authority. Ina maana wakati mwingine afisa uhamiaji pia anatekeleza sheria ya wakimbizi. Kama muda huo afisa wa wakimbizi hayupo, afisa uhamiaji yeye anakuwa afisa ukimbizi. Na ule mtu akishamueleza kwamba mimi bwana nimekimbia kwenye nchi yangu kwa sababu nina hofu na maisha yangu, basi yeye afisa uhamiaji atamchukua na atamkabidhi idara ya wakimbizi, watu ambao wanahusika na masuala ya wakimbizi, na wenyewe wataenda kumdetermine kuona je, kweli huyu mtu anachokieleza kwamba amekimbia hofu ya kule ni kweli kipo? Kama hakipo basi atamrudisha uhamiaji na sisi tutamrejesha kwenye nchi yake. Asante sana.
Asante sana. Tuendelee, tutumie dakika chache, mbili tu zinatosha, ili kila mtu azungumze. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Samayo, ni mwalimu wa tuisheni.
Hongera sana.
Asante. Karibu. Awali ya yote nipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nikienda moja kwa moja kwenye mada, je, ni nini kifanyike? Kitu ambacho naona kifanyike cha kwanza kabisa, kama alivyotangulia kusema wenzangu, ni elimu. Kwa sababu wakati mwingine mtu anasafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hajui kwamba anasafirishwa kiharamu. Ni kukosekana kwa elimu. Lakini pia kitu kingine ni wazazi. Wazazi nao wanabidi kwamba wazingatie kwamba mtoto anavyochukuliwa nyumbani ama kijana anavyochukuliwa nyumbani anapelekwa wapi na huko anapoenda na uhakika napo, kwa sababu wakati mwingine wazazi wenyewe wanasema tu njoo mchukue fulani, ama kwamba wamekuja tu watu kwamba tunamhitaji fulani kwamba akafanye kazi sehemu fulani, ila uambiwi ni kazi gani, unaambiwa tu kwamba wanaenda kufanya kazi mjini. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tukizingatie zaidi na kuwa na ile elimu kwa jamii nzima. Asante.
Asante sana. Namna hiyo tunaenda haraka haraka kidogo. Karibu.
Mimi naitwa Dr.
Karibu.
Dawson Mjuni kutoka Mbezi Beach Jogoo. Mimi nachotaka kusema kwamba kwanza nishukuru meza kuu hapo kwa mada nzuri mliotuandalia kwa siku ya leo. Hii mada hii mimi tokea juzi nikiwa kazini na itafakari. Sasa nikasema leo tupate muda tuje tuzungumze hapa. Nini kifanyike? Kitu cha kwanza kifanyike, mimi nawaomba waheshimiwa hawa wangeandaa operation Tanzania nzima. Tanzania nzima pamoja na nyumba kwa nyumba, door to door service. Wakifanya hivyo, mkifanya hivyo serikali, tutawagundua hao watu. Hao watu wanajitokeza ni kwa sababu hata hivyo kwa hii hawa waheshimiwa hawa tunawapongeza sana kwa sababu mipaka yetu hawa watu wanaingia kwenye mipaka. Mimi ni Mwaya, natoka Bukoba. Lakini katika Bukoba kule pale Mtukula pale wengi wanaweza kuingia pale. Waganda sijui wa nini. Haya, ukienda Tanga kuna boda kwenda Kenya. Ukija huku Kigoma ndio juzi tuliokamata tuliosikia kwenye ripoti ya ITV. Kwa hiyo tukifanya hivyo jamani, viongozi wangu mimi nawaomba mfikisheni huko, tufanye huo utaratibu wa operation nchi nzima, nyumba kwa nyumba. Kitu cha pili mimi nachotaka kusema, mimi nina uelewa mdogo sana wa sheria, lakini hii sheria mimi nachoona mngekaa chini mngetafakari hii sheria ya kusema eti mtu amefanya kitu kama hichi, mnampa dhamana? Why?
Mnampa dhamana, mnampa dhamana ya nini? Awe
Mtu ambaye anafanya biashara haramu ya binadamu anapewa dhamana? Dr. Dawson?
baadhi wakienda huko wanatoaga dhamana.
Hivi hiyo ikoje? Tuna nani wakili bila shaka? Ehe, tusaidie. Ndugu yetu tusaidie hapo kwenye hili tuweke sawa.
Kisheria, kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5, makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu ni moja ya uhalifu ambao haupewi dhamana.
Yes.
Kisheria hawapewi dhamana. Sasa tukija kwenye practice tutaangalia, je, ni kweli hawa watu wanaofanya hayo makosa huwa hawapewi dhamana? Sheria iko vizuri, issue ni usimamizi wa sheria.
Uhalisia na nyinyi si ndio mko huko mara nyingi, hali ikoje?
Yeah. Yes, uhalisia kiukweli inatokea mazingira mengine hawa wahalifu wanapewa dhamana. Tumekuwa tukipambana kwa kushirikiana na watu wa ATS kwenye baadhi ya kesi kubwa kubwa zinazohusisha usafirishaji haramu wa binadamu. Unakuta labda kwa sababu ya uelewa ambao uko chini, watu hawa wanapewa dhamana, lakini kisheria sheria iko wazi, watu hawa hawatakiwi kupewa dhamana.
Asante. Tumalizie.
Alafu na hii kitu cha kutoa faini, mimi naomba mngeenda labda hawa wanasheria mngejadili huyo mtu inabidi afungwe maisha, kwa sababu anachokifanya hivi vitu hizi kwa kweli sio vizuri.
Asante sana Dr.
Asante sana.
Dawson Mujuni. Ehe, karibu.
Asante. Jina langu ni Kea Anthony, ni kijana mdogo mwenye miaka michache tu.
Twende moja kwa moja kwenye mada.
Sasa naomba niliongelee hili swala la umaskini kwa sababu naona swala la umaskini halijaelezewa vya kutosha. Kwanza mnapaswa kufahamu umaskini upo aina mbili. Kuna umaskini wa fedha na kuna umaskini wa fikra au akili. Ni bora ukose fedha kuliko kukosa akili. Unapokosa akili, watu watakushawishi, watakulawiti, watafanya kila kitu. Sasa ukikosa akili, mtu atakufuata kijijini, atakwambia nimekutafutia kazi mjini, njoo ufanye kazi. Na kukosa akili hiyo, utapanda basi utakuja. Lakini mwisho wa siku anakuja kukuacha kwenye biashara ambazo hata wewe hukutegemea. Na tunakuja kuona, tunawaona na tunafungua, tunapunguza mwendo, tunafungua vioo, tunawaona na tunajifanya kwamba hizi biashara hatuzioni. Sio, umenielewa? Sasa nini kifanyike? Cha kwanza, serikali na mamlaka nyingine zinazohusika zitengeneze mazingira rafiki ambayo yatawezesha mtu kujiajiri ama kuajiriwa. Ninaposema kujiajiri, basi zile kodi zinazowekwa ili mtu kufungua biashara yake ziwe ndogo. Kodi ikiwa kubwa, mtu atashindwa kufungua biashara. Akishindwa kufungua biashara, itakuwa ni rahisi kwake yeye kuingizwa kwenye biashara ambazo sizo. Cha pili, jeshi la polisi, hasa kwa nyakati za usiku. Nimesikia kuna vizuizi vinawekwa barabarani, lakini hata kwenye safari zote za usiku ninazofanya naona tunavivukaga tu, yani kama ni ukaguzi bado huo ukaguzi sijauona. Sasa sijui hilo nalo kuna kipi tutaambiwa hapo. Lakini pia cha tatu, elimu inapaswa kutolewa juu ya athari ya biashara haramu ya binadamu. Kwa sababu ndio, asante.
Asante sana. Tunakushukuru sana. Wakati unachangia unaangalia wengine waliobaki nao wanatakiwa kuchangia. Kwa hiyo tutumie dakika moja inakuwa inatosha zaidi. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, lakini pia msikilizaji wa Radio 1, tukiwa tunaendelea kwa pamoja hapa katika Kulumbana kuhakikisha tunapata elimu. Nikukumbushe pia una nafasi ya kuweza kuungana nasi ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu yote ambapo unatufuatilia. Nambari ya kutupigia hapa moja kwa moja ni 0767 444701, 0767 444701. Lakini nikukumbushe tu tuko pia mbashara kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Tukumbuke kwenda na mada inayosema watu wanaotoka nje tunaanza kwenda mambo ya uhamiaji haramu, tunaanza tena kuchanganya mambo. Kwa hiyo tujikite kwenye mada husika, na alichokizungumza mwenzako usikirudie tena ili kuokoa muda. Bila shaka tumeelewana. Asante sana.
Haya, karibuni, karibu.
Tuendelee.
Asante. Naitwa Dismas Mbagi, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ninazo hoja mbili. Awali ya yote tukumbuke kwamba huyu mhalifu ni kama mwanafunzi darasani. Unapoweka tekniki hii ili asiibie, yeye tena anavumbua nyingine. Kwa hiyo pia hawa nao wana hizo tabia kwamba unapomficha kwa namna hii anatafuta namna nyingine ambayo anaweza akanani. Sasa namna nzuri nafikiri ya kudhibiti hivi vitu ni kwa namna mbili. Cha kwanza ni ujasiri wa mtu mwenyewe, mtu kujua kuwa yeye ni mtu, sio bidhaa kwamba anaweza akauzwa au chochote kile. Kwa hiyo kukubali kulinda ule utu, na huu ujasiri unatokana pia na kwamba nafikiri pia mazingira rafiki, kwamba mtu anapokuwa anaona kwamba anaonewa, Awe na ujasiri tu wa kwenda moja kwa moja kuripoti kwenye vyombo husika, labda ni afisa ustawi wa jamii au ofisi ya kata au nini, asiogope kwenda kustaki kule. Lakini cha pili na cha muhimu zaidi ni ushirikiano. Kwa kweli kama wananchi hawatatoa ushirikiano, kuwakamata hawa watu inakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi naamini kwamba sisi wananchi tunajua sana kuhusiana na hivi vitu vinavyokuwa vinaendelea katika jamii. Kwa unapoona hata kama yule mtu hana ujasiri wa kusema, hebu sema kwa niaba yake. Cha mwisho lakini sio kwa muhimu ni msaada wa kisaikolojia. Kiukweli kabisa wanasaikolojia ni wengi hapa nchini, lakini hawapewi nafasi kuanzia shule hizo za primary, sekondari na kadhalika. Nafikiri hawa watu wakipewa.
Samahani mchangiaji kidogo, tuna simu kutoka Bukoba. Yaya, karibu, tunakusikiliza.
Haya, asante asante. Kikubwa katika masuala zima ya kuchangia mada yetu ya siku ya leo hii.
Karibu, karibu.
Haya, asante. Kwanza kabisa mimi mwenyewe napenda kuchangia swala hilo kuhusiana na swala la usafirishaji haramu wa binadamu. Hii nayo kikubwa bwana inachangia swala zima katika ulinzi wetu wa usalama, na maana kwamba sababu ukaguzi unakuwa si wa uhakika. Hapa cha kufanyika, inatakiwa kwamba ulinzi na usalama huo makini, hususani katika magari ya usiku, hasa zile njia za chochoro, tunasema njia za panya. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapa, ushauri wangu labda tunaiomba serikali kupitia ulinzi na usalama wawe makini kukagua magari yote yanayotembea usiku, mchana, ambayo yamefunikwa gubi gubi kabisa, pamoja na ufunguni, ndio wanatumia sana kusafirisha watoto wao, ili tuweze kutokomeza na kukomesha kabisa swala zima la usafirishaji wa binadamu kwa njia ya haramu.
Asante sana bwana Yaya, asante, shukran.
Shukrani sana, nawatakia kazi njema na mada iendelee kama kawaida.
Asante. Karibu.
Nilikuwa namaliza kwa kuelezea umuhimu wa wanasaikolojia. Wanasaikolojia ni watu rafiki sana ambao mtu yeyote yule anaweza, inakuwa rahisi kufikika na kupewa zile changamoto au kuelezwa wakiwa shuleni, wakiwa kwenye hizi ofisi zetu za serikali, itakuwa ni muhimu sana na itasaidia sana kutatua hii changamoto. Nashukuru.
Karibu mchangiaji mwingine, karibu.
Karibu.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Donald Simba, ni mwanafunzi wa sheria kutoka Chuo cha Tumaini. Yes, kitu ambacho ningependa tu nisisitize kwa vingi ambavyo vishaongelewa na watu wengine ni kuifanya hili jambo kiwa kwa ukubwa zaidi kuliko ilivyo sasa hivi, kwa sababu public awareness inafanyika, sheria zinatungwa, ila bado haichukuliwi kwa ukubwa kwa namna hiyo. Kama tulivyoona hapa, inawezekana hata hiyo kusafirisha haramu ya watu hata hawajui maana yake ni nini. Hata wengine hapa tumeshangaa kwamba kumbe ni kitu ambacho inawezekana kwamba ikifanyika hata na wazazi wetu. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho ingefanyika kwa ukubwa zaidi, kuweza kuelimisha watu waweze kufahamu hili jambo kwa ukubwa zaidi. Ila pia inapokuja kwenye swala la kutengeneza sheria zaidi, naamini kuna efforts nyingine za kufanyika, kwa sababu ndio secretariat imekuwa established kupitia na ECR G namba 28 2015 ambayo ni regulations za hiyo Anti-Trafficking Persons Act. Ila kitu ambacho labda naweza kusema labda pia naweza kafanya hili jambo iwe bigger deal, labda kwa nini tusiseme kwamba ukinapofanya hii kosa isiwe labda strict liability? Naposema strict liability ni makosa ambayo huna haja ya kuprove intention ya huyo aliyefanya kosa, kwa sababu kama tunavyojua kwenye masuala ya makosa ya jinai, the principle ni kwamba kwa Latini nasema kwamba actus non facit reum nisi mens rea, ya kwamba kila action, kila tendo ambalo anafanya mtu kwamba haimaanishi kwamba yeye anakosa kufanya hicho kitendo, ila mpaka uweze kuthibitisha lengo lake lilikuwa ni kufanya hilo tendo. Ila tuweze kufanya kwamba okay, ukikuta tu na kosa kwamba umefanya au umeweza kuonyesha zile elements au ingredients za kufanya human trafficking, basi ukute na kosa moja kwa moja, kwa sababu wakikupa chance ya kuprove mens rea, basi wameshampa mtu yule offender the chance ya ku win the case, ya kujitetea, kupresent your defense. Sasa unakuta mtu anaweza kufanya hilo kosa akijua kwamba okay, labda somehow anaweza kutoboa kwa hili kosa. Kwa hiyo maybe akifanya labda ikiwa strict liability inaweza kumfanya mtu awe liable moja kwa moja.
Asante sana. Kuna hapa muda mrefu alikuwa ananyosha kweli au mzungumze.
Asante sana, naitwa Jones. Ni mdau na mtu wa ndani ndani ya Tanahut. Nina mambo kama mawili au matatu, lakini la kwanza nitaanza na swali. Najua swala la mipango especially kwa ndugu zetu wa serikali, Kuna kitu kinaitwa mpango mkakati au national strategy au national action plan. Tunajua kwamba kulikuwa na National Action Plan kabla, nadhani imeisha mwaka 2024. Pengine wangetusaidia kutuambia ule mpango ulifanikiwa kwa kiwango gani, na toka umeisha kuna mpango gani mwingine wa kuhuisha hizo jitihada za kuweka mpango mkakati wa kitaifa kutoka pale, ni mambo gani tuliojifunza kwenda mbele. Jambo la pili ni linahusiana na takwimu. Nikianzia kwenye swali kama lilivyo la mada ninavyosema, kukithiri kwa usafirishaji haramu. Nadhani tungejijibu kwanza hilo swali. Tuna kithiri, kuna kukithiri huko, na kama tunaweza tukalijibu, tunalijibu kwa vipi? Tunalijibu kwa kutumia data. Tunazo takwimu za kuonyesha kwamba tuna kithiri, na kama hatuna, kikwazo ni nini? Mi nadhani kuelekea kwenye hilo la kusema kwamba tufanye nini, cha msingi tuwekeze katika kutengeneza mifumo ya kukusanya takwimu, kwa sababu tunaweza tukaona tatizo linakuwa, lakini linakuwa pengine kwa sababu kuna wadau wengi ambao wanakusanya data, lakini yawezekana lilikuwa ni lile lile toka zamani, lakini tulikuwa tunapata data chache. Nadhani mawili kwa sasa.
Asante. Bila shaka hili atalizungumza wahamiaji, hali ilivyo, wanataka kujua kwanza ukubwa wa Tanahut. Au? Okay, karibu tusaidie.
Bwana Makoba, karibu.
Ndugu yetu Celestini Makoba, karibu.
Naam, kwanza niseme kwamba amezungumzia kwanza kuhusiana na swala la mpango mkakati. Ni kweli kwamba ule uliokuwepo umekwisha mwaka 2024, na kwa kawaida tunakuwa na mpango huu kwa kadri kila baada ya miaka 3 tunakuwa nao mwingine. Tumeshatengeneza na muda wowote tutaweza kuzindua mpango huu mwingine kwa mwaka kuanzia mwaka 2025 mpaka 2028. Kwa hiyo katika mwaka huu serikali ina mambo mengi sana ambayo imewekea vipaumbele na hilo limo, ila isipokuwa sasa nadhani wewe mwenyewe unaweza ukaona nchi inavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo muda wowote nadhani serikali itaweza kuzindua huo mpango kazi. Lakini kwa kiasi
Asante kwenye hilo. Kabla ya kwenda lingine, kuna simu kutoka Simiyu. Habari za usiku Hussein.
Habari za usiku ni salama salama salama.
Karibu sana, tunakupata.
Asante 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 hapo studio. Mimi naenda moja kwa moja kwa bwana mmoja aliyechangia pointi ya kwamba ifanyike operation ya nchi nzima nyumba kwa nyumba, lakini katika kufanyika operation ya nchi nzima nyumba kwa nyumba, katika hilo swala, hiyo operation inaomba ifanyike katika hali ya ukimya kimya, kwa sababu itakapotangazwa rasmi wale watu wanaosafirisha wanaweza kuwaficha hao watu. Kwa hiyo ni heri tukafanya kimya kimya operation ya namna hiyo nchi nzima. Kitu kingine, inabidi tutengeneze chombo cha kuwa kinasajili wafanyakazi wa ndani. Mtu anaweza kusema labda ana wafanyakazi wa ndani, kumbe anakuwa ni wakala wa kukusanya au watu wanaowasafirisha. Kwa hiyo kama kuna chombo kinasajili wafanyakazi wa ndani, inakuwa vizuri zaidi. Huyo mfanyakazi anasajiliwa mpaka na kwa mjumbe wa mtaa, inafahamika pale kuna wafanyakazi mmoja au wawili. Unaweza kukuta mtu amerundika hata watu wengi. Kwa hiyo naomba ifikie sehemu ili tatizo lisikithiri likawa kubwa, tuanze katika utaratibu huo. Cha tatu, ustawi wa jamii wawajibike ipasavyo. Wawajibike ipasavyo. Kwa nini? Mtu kama ameshikwa anasafirishwa haramu, wamchukue warudi mpaka kwenye familia, wachunguze wanaishi maisha ya aina gani, na waweze kuifuatilia changamoto ya maisha katika hiyo familia. Inaweza kuwa labda bibi alikuwa anaishi na mjukuu wake, akatokea mtu akamdanganya, tunipe nikamfanyia naye kazi, utakuwa unapata kipato. Kwa hiyo mimi nashauri ustawi wa jamii wajaribu kuwajibika, uhamiaji wawajibike kwa nafasi yao.
Asante. Asante sana Hussein kutoka Simiyu.
Asante, shukran, shukran.
Shukrani sana. Tunarejea umalizie lile jibu.
Naam.
Jibu la kwanza ni hilo linalohusiana na huo mpango kazi au mpango mkakati ambao umekwisha mwaka jana, na tayari taratibu za tulishakamilisha kutengeneza ule mpango kazi mwingine kwa mwaka 25 28, na muda wowote wadau wetu wanafahamu tutawaita kwa ajili ya kuweza kufanya uzinduzi. Isipokuwa sasa hivi serikali kama unavyoelewa ina mambo mengi, lakini hapo hapo aliongelea kwamba ni kiasi gani mpango kazi huu uliopita ulionyesha mafanikio au kama labda kuna upungufu. Ni kweli kwamba sisi tunaona kwamba kiasi kikubwa sana mpango kazi ule ambao umekwisha ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tulikuwa na mambo kadhaa kama ambavyo tumeelezea hapa. La kwanza ilikuwa ni prevention kama ambavyo tumesema, kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu umefanyika kwa kiasi gani? Tumefanya kwa kutumia nini? Tumefanya mambo haya ya kuzuia kwa kutoa elimu kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tumekwenda karibia mikoa yote ya Tanzania hapa, mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Tumekwenda kutoa elimu kuhusiana na masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini pamoja na hiyo, wale manusura ambao tumeweza kuwaokoa kutoka ndani na nje ya nchi, tumeweza kuwasaidia na kuwalinda kama ambavyo tumesikia kutoka kwa hawa wadau wetu wengine. Tunawapeleka kwenye nyumba salama. Katika hizo nyumba salama sio za Courage tu, lakini pia kuna mashirika mengine kule wanajengwa upya, wanajengwa kisaikolojia na pia wanasaidiwa kuwajenga katika stadi za maisha. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anatoka katika vile vituo anafahamu habari za ususi au anafahamu habari za kutengeneza vitu vyovyote vile, lakini angalau anapata stadi za kimaisha. Lakini pamoja na hiyo, mpango kazi huo uliopita ulifanikiwa kwa sababu wale ambao walikutwa na makosa hayo walipelekwa mahakamani. Kwa mfano kwa kipindi niseme kwa kipindi tu cha mwaka 20 24 25 kuna kesi ambazo tulizidocument, zilikuwa kesi kama 77 hivi ambazo tuweza kufikisha mahakamani. Kwa hiyo hizo kesi zimetokea baada ya watu kupata elimu na kuweza kupeleka watu mahakamani.
Asante, asante sana Bwana Makomba. Karibu.
Dakika moja tutumie.
Okay. Mimi kwa jina naitwa Deogratias Matoti, mimi ni mwanasheria.
Nini kifanyike?
Nini kifanyike? Kitu cha kwanza, sisi Watanzania, baadhi ya Watanzania tunakosa uzalendo na uwajibikaji.
Moja tu.
Mimi moja kwa moja nataka nilaumu kwanza baadhi ya Watanzania ni source ya human traffic, na nitawalaumu tena immigration, na pia nitawalaumu hizi taasisi, maana ni nyingi kama utitiri, lakini bado the people are still migrating from here to there. Cha kwanza, upande wa wananchi, wananchi kama wananchi wanasababisha watu kutoka. Kwa mfano, kuna baadhi ya wananchi ukienda kwa mfano Tabora ile, kuna watu wanalima nini tumbaku. Kuna watu wanaoita vijana kule kuja kufanya kazi zile, hasa nchi ya Burundi. Ni wengi, ni wengi kwelikweli, na mpaka sasa wengine wako Dar es Salaam hapa wanauza mayai.
Wanasheria tusaidie kidogo, nini kifanyike kwa ufupi tu, tunaamini mnaweza namna ya Ndiyo.
Yes, no. Cha kufanyika, ndugu mtangazaji, ni watu kuwa wazalendo. Na pili, nataka nimlaumu kidogo nani ndugu yangu hapa. Nataka nikuulize swali kidogo kwa Kiingereza ili kusudi na wale wazungu waelewe pale kidogo. What is, japokuwa umeshasema zile P tatu lakini bado sijalizika nazo. What is the position of turning out? Because we are still looking, people are migrating or people are moving from here to there, and you are still there. What is your position, please? Can you explain to us and these people to understand what is your position, because you are many.
Asante. Anamaanisha kwamba nafasi yenu ni ipi sasa katika kuhakikisha haya mambo ambayo tunaendelea kuyazungumza, yaani kwa sababu ni yapo na ninyi mpo.
Vile vile kwa samahani tena kwa wahamiaji.
Asante, naona muda wetu si rafiki, kuna wengine pia wanatakiwa kuzungumza na wanatakiwa kujibiwa.
Muda umeisha eh?
Kwa ufupi tu.
Asante kwa swali zuri sana. Sisi kama Tanahut kama nilivyoeleza ni mkusanyiko wa asasi za kiraia ambazo zimetawanyika maeneo mbalimbali ya nchi, vijijini, mjini, mikoani na wilayani. Tumefanya mambo yafuatayo kuweza kumitigate hili tatizo tunalolijadili hapa. Kwanza, ATS ni mashahidi, tumeendesha program nchi nzima za kuwajengea uwezo wasimamizi wa sheria. Tumeendesha program za kuwajengea uwezo kwa kushirikiana na ATS tumejengea uwezo maafisa wetu wa uhamiaji, maafisa wa polisi, waendesha mashtaka wa serikali, mahakimu, maafisa ustawi wa jamii, Maafisa magereza na wadau wengine mbalimbali ambao wamepewa wajibu kisheria kurespond pale inapokuwa imetokea usafirishaji haramu wa binadamu. Pamoja na hayo pia tumeshiriki kampeni ya kuhamasisha marekebisho ya sheria. Hii sheria namba 6/2008 ni moja kati ya sheria ambayo imerekebishwa mara 4 mfululizo. Mwaka 2021 imerekebishwa sheria ikaingizwa kosa la jaribio la kufanya kosa, attempt to commit trafficking, haikuwepo kwenye sheria hiyo. Ni jitihada zetu. 2023, 2022 sehemu ya makosa yote ikaandikwa upya, adhabu zikapandishwa. Kwa mfano, kabla ya kufanya marekebisho, kosa la usafirishaji haramu wa binadamu lilikuwa linatoa mwanya wa mhalifu kuadhibiwa kwa fine au kwa kifungo jela kama atashindwa kulipa fine. Hiyo ikaondolewa, ikaletwa kifungo jela ikawa ni compulsory na fine mpaka milioni 300, na kifungo kikaongezwa mpaka kifungo kuanzia, kwa mfano ukimsafisha mtoto miaka 30 jela mpaka kifungo cha maisha. Sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai toleo la mwaka 2022 ukafanyiwa marekebisho, kosa la usafirishaji haramu wa binadamu likaondolewa dhamana, kwa hiyo halina dhamana sasa hivi. Ikaanzishwa kwenye amendments za mwaka 2024, secretariat ikafumuliwa upya, ikaanzishwa upya, wakaanzisha ofisi za katibu Zanzibar na bara, ikaongezewa mamlaka ya kufanya investigation na kusaidia katika prosecution ya makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo kiujumla, mifumo pamoja na sheria na kujenga uwezo wa wasimamizi wa sheria na kutoa elimu, tunashirikiana na hizi kamisheni za polisi jamii ambazo zipo katika kila kata kutoa elimu, TV, redio, magazeti tunatumia sana kutoa elimu, na kama unavyoona hiki kipindi tumekifadhili hiki kipindi likiweze kufanyika siku ya leo. Tuko hapa, umma wa Tanzania unaelimishwa kuhusiana na masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo hiyo imefanyika, lakini hili ni zoezi endelevu, sio jambo la kufanyika mara moja, na ni zoezi ambalo linahitaji kila Mtanzania kwa nafasi yake. Nimefurahi sana watu wamezungumzia nafasi ya wazazi, nafasi ya macounselors, nafasi ya wasimamizi wa sheria. Ni lazima kila mmoja kwa nafasi yake awajibike, ndio tutaweza ku dismantle hizi trafficking networks.
Mkurugenzi, tukiwa tunamalizia hapo hapo kwako moja kwa moja, neno lako kwa Watanzania wanaokusikiliza, lakini pia serikali pia nini, kwa sababu nyinyi mna jitihada ambazo mnazionyesha, wanapaswa kufanya nini ili kuhakikisha basi tunatokomeza kabisa usafirishaji haramu wa binadamu? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Nianze na Watanzania wanaotufuatilia, wanaotutazama na kusikiliza. Kama tulivyosikia, kosa la usafirishaji haramu wa binadamu ni uhalifu mkubwa ambao wahanga wakubwa ni watoto wa kike, ni wanawake na familia maskini ndio zimeathirika zaidi. Sasa jamii ina wajibu wa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya dola na visivyo vya dola kutoa taarifa. Sisi ndio tunaishi na hawa wasafirishaji haramu na sisi ndio tunaishi na hawa wahanga. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Mzazi, usimruhusu mtoto wako kwenda mjini au nje ya nchi kufanya kazi ambazo huna uhakika nazo. Lakini pia ni wasii wazazi, kwa sababu wazazi ndio, kwa takwimu tulizonazo, wazazi ni vichochezi wakubwa. Wazazi wawajibike, viongozi wa dini ambao sio waadilifu, tuna kesi nyingi za viongozi wa dini, wawajibike na wachukuliwe hatua.
Kwa serikali
Kwa upande wa serikali, kwanza tunaanza kwa kuwapongeza serikali kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyosema, kuna jitihada zimefanyika za sheria, mifumo na taasisi. Tunahitaji kuongeza jitihada na bidii katika usimamizi wa sheria. Ninalia sana na jeshi la polisi halijafanya inavyotakiwa. Jeshi la polisi linatakiwa kufanya inavyotakiwa, kuongeza proactive investigation, kufanya investigation, lakini pia pale ambapo wadau wameleta taarifa, hao watu wameelezea kesi za Morogoro, ni moja kati ya kesi zilizonisikitisha sana. Watu wanajitoa muhanga, wanafanya investigation, wanaibua visa, lakini inapofika kwenye mamlaka husika ya upelelezi hawafanyi kazi inayotakiwa. Kwa hiyo tunaomba sana mamlaka za upelelezi, sana sana jeshi la polisi, Waongeze bidii katika kuwachukulia hatua, kwa sababu upelelezi usipofanyika vizuri, kesi zikaenda mahakamani, hata mahakama inashindwa kufanya kazi yake ambayo ni kuwatia hatiani hawa wanaofanya uhalifu.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Kwa kumalizia, kamishna wa uhamiaji mwandamizi msaidizi Thomas Fusi, tungependa kusikia kutoka kwako. Tanzania inaonekana kama lango la usafirishaji huu wa haramu. Nini mkakati wetu katika kumalizia na mmejipangaje?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama idara ya uhamiaji tunayo majukumu mengi ya kufanya udhibiti kwa wageni, lakini pia kwa upande wa raia, swala la usafirishaji haramu sasa hivi sisi tunalidhibiti kuanzia mtu anavyotaka kutengenezewa pasipoti pale makao makuu. Upo utaratibu maalum ya kuchambua maombi hayo na kuangalia, hasa katika hili waathirika wakubwa ni vijana ambao nao wanadanganywa kwa ajili ya kufanya kwamba watakwenda kupata maisha mazuri huko wanakokwenda. Lakini hatuishii kwenye utoaji wa pasipoti tu, lakini pia hata tunapokuwa airport tuna utaratibu wa kuwaratibu watu wanapokuwa wanasafiri. Tumepewa mafunzo na tunajua mtu anapokuwa trafficked airport zile dalili zake zikoje, kwa sababu passport anaweza kuwa nayo, lakini kuna mtu yuko pembeni anamguide. Sisi tukiona dalili kama ile mtu huwa tunamsimamisha na kumchukua kumweka pembeni kwa ajili ya mahojiano, na baadaye tukigundua kwamba anasafirishwa, yule mtu hataweza kwenda tena na hiyo safari.
Nini neno lako kamishna?
Na napenda niwahase vijana hasa wanapopata taarifa aidha kwenye mitandao au kukutana na watu wengine ambao wanawaambia kwamba nje kuna maisha mazuri, lakini yeye hajawahi kwenda kule na hajafanya utafiti wowote juu ya safari yake, watakuta watapata shida sana, kwa sababu wanakutwa kule wanapokuwa wanakwenda, unajikuta kwamba mtu anayewaita kama anakwenda anaweza kufika mpaka airport hata yeye hawezi kuonana naye.
Asante sana. Celestine Makoba, afisa upelelezi ATC, karibu sana. Neno lako kwa ujumla.
Neno langu ni kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni makosa na ni uhalifu. Tujitahidi kama jamii kukomesha unyonyaji wa namna yoyote ile.
Karibu dada Susan.
Niwashukuru wote na kwa kutusikiliza, lakini niwatie chachu tena Watanzania waendelee kujifunza kuhusiana na usafirishaji haramu wa binadamu, lakini pia tutoe taarifa kwa vitendo vikatili vinavyoendelea kwenye jamii yetu.
Asante sana. Tunawashukuru sana meza kuu. Asante sana Edwin Mugambila, mkurugenzi Tanahut, asante sana kwa ushirikiano wako, lakini pia kamishina msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Thomas Fusi, asante sana. Susan Shaw, mkurugenzi wa Courage Worldwide, asante sana. Lakini pia bila kusahau Celestine Makoba, afisa mpelelezi kutoka ATC, asante sana kwa ushirikiano wenu na kwa kuwa nasi kwa usiku huu wa leo. Lakini pia tunashukuru kwa namna ambavyo umeweza kushirikiana na ITV na moja kwa moja kipindi hiki kikaruka hewani na watu wakapata elimu. Tunazungumzia IOM, UN Migration, lakini pia Courage Worldwide, lakini pia bila kusahau Tanahut. Asanteni sana. Lakini wana malumbano pia tunawashukuru. Mtazamaji wa ITV tunakushukuru na msikilizaji wa Radio 1. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki ulikuwa nami Mary Mwakibete pamoja na mwenzangu
Pamoja nami Andrew Simbila.
Asante sana.
Tunapendana kiukweli, tunapendana,